Atukuzwe sana, ahimidiwe yeye aliye Baba mtakatifu, mfalme mwenye upendo mwingi na rehema sana na fadhili nyingi nyingi katika maisha yetu. Yeye anayetulinda, anayetuchunga, asiyetuacha tukaangamia, asiyeacha mguu wako ukasogezwa, asiyeacha uharibifu. Yeye ni mwema na mwaminifu, ambaye bado anaweza kutuponya, kutuokoa, kutulinda na kutusaidia. Karibu sana mpendwa msikilizaji, mtazamaji, mtu wa Mungu katika ibada hii njema kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapoanza sasa na tuombe. Jehova Baba, Bwana, Mfalme mtakatifu, mwenye nguvu, wewe ni Alfa na Omega. Tuongozwe nawe na kuwezeshwa nawe. Tusaidie saa hii, Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu miliki, kwa jina lipitalo kila jina, jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu mpendwa, na karibu tuweze kuimba, tumsifu yeye aliye Bwana wa mabwana. Nimekombolewa na tunakombolewa na tunaendelea kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Karibu. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa, damu ya Yesu, kombolewa, ni mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa, ni mwana wake kweli. Kombolewa na furahi, pita lugha kutamka, uliojesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa, ni mwana wake kweli. Haleluya. Tunakombolewa kwa hiyo damu ya Yesu. Tunaweza tukashinda kwa damu ya Yesu. Ukombozi wetu na wokovu wetu kwa damu ya Yesu. Mauti haitakuweza unapoiamini damu ya Yesu, unapoitegemea damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu juu ya mauti. Damu ya Yesu ina nguvu juu ya dhambi na uharibifu wote. Kombolewa, kombolewa na damu yake Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nitamuona, nitamwona uzuri wake Alipoliwepo kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli, kombolewa sote, kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Twakombolewa kwa damu ya Yesu, twawezeshwa kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa damu yako iliyomwagika, itupatie wokovu, itupatie uzima, itupatie ushindi dhidi ya mauti, itupatie utakaso. Asante, itupatie pia haki mbele za Baba wa mbingu katika kiti cha rehema. Ninaomba neema yako na rehema na fadhili zako zitutakase saa hii tena tunapoendelea na ibada hii. Naomba rehema juu ya msikilizaji, mtazamaji. Naomba rehema hata kwa ajili ya mtumishi wako. Tuoshe, turehemu Tanzania, tuoshe, turehemu kanisa lako Tanzania na duniani kote, familia zetu. Turehemu e Mungu wa rehema, tunaitegemea tu damu yako, damu yako, damu yako Yesu, damu yako. Tuongozwe nawe na kuwezeshwa sasa katika yote, Mungu wa yote, kwa hiyo damu ya msalaba inenayo mema, katika jina lako Yesu linalopita kila jina. Nguvu ni zako na uweza ni wako. Tuwezeshe Mwokozi, tubariki kwa neno lako lenye nguvu na uweza. Asante, naomba kaliangalia ukalifikilize kwa Tanzania, kwa familia zetu, kwa malango yetu na hata kwa dunia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, karibu uendelee kumtukuza na kumwamini yeye, na uendelee kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, na siku zote ukawe mtoto wa Mungu kwa kuliamini jina la Yesu. Karibu sana tuweze kuendelea na ibada hii, na hapa tunaendelea na ujumbe wa neno la Mungu. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa nguvu ya mauti. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa nguvu ya mauti. Damu ya Yesu Kristo ina mamlaka na nguvu, inazidi juu ya mauti. Waibrania sura ya 2 mstari ule wa 14, nitasoma mpaka ule wa 18. Ibrania sura ya 2 14 mpaka 18. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Amen, haleluya. Hapo tunaendelea kuona na kujifunza habari hii kwamba damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa nguvu ya mauti, ina nguvu juu ya nguvu ya mauti ambayo imeletwa au nguvu ya mauti kwa shetani Ibilisi. Kifo cha Yesu msalabani na ufufuko wake Yesu Kristo ndio uwezo pekee unaoweza kukabiliana na nguvu za mauti ambazo hutoka kwa shetani. Kifo cha Yesu Kristo pale msalabani na ufufuko wake ndio uwezo pekee, ndio uwezo wa kipekee ambao una nguvu ya kuweza kukabiliana na nguvu zote za mauti ambazo ziko kwa yule ibilisi shetani.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Mungu alipotazama na kuona kwamba dunia imeingiliwa na mauti, imejiliwa na mauti, basi aliona kwamba yafaa aje katika mwili kama sisi tulivyo na mwili, ili aweze kutusaidia. Kwa hiyo kifo cha Yesu, au niseme mauti ya Yesu, mauti ya Yesu ndiyo ambayo inaweza kukabiliana na nguvu ya mauti. Mungu aliangalia ili aweze kukomboa mwili, alikuja kwa mwili, lakini pia ili aweze kuimeza na kuiharibu mauti, basi alifanya mauti au alitoa mauti yeye mwenyewe, ili mauti yake iwe na nguvu kupita mauti zingine zozote ambazo zitatengenezwa, ambazo zipo na ambazo hata sasa zinaendelea endelea mahali pengi katika dunia, mahali pengi ambapo tunaona watu wakifa ovyo ovyo, lakini watu wakiendelea kuwa katika vifungo vya dhambi. Kifo cha Yesu kiliachilia damu. Kifo cha Yesu msalabani, lengo lilikuwa ni kuachilia damu, ni kuachilia damu ambayo ina nguvu ya kupambana na roho ya mauti na nguvu ya dhambi na nguvu ya kuuaua. Nakumbuka katika Yohana sura ya 10, Yesu anasema ya kwamba yeye amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na tele. Anasema mwivi amekuja ili aibe, achinje na kuharibu, lakini yeye amekuja ili tuwe na uzima, tuwe na amani na tuwe na uhai milele na nguvu tele. Na kifo cha shetani, unajua hata kifo shetani anacho kifo. Shetani alikwisha kufa katika hali ya roho, alikufa alipopigwa kutoka mbinguni na kutupwa duniani. Hapo ni kifo, maana yake kiroho amekufa, hayupo. Na kwa sababu yeye amebeba mauti, kwa sababu yeye ni mfu katika hali ya roho, katika hali ya uzima wa milele, yeye ni mfu kabisa. Kwa hiyo yeye ni mauti, ni mauti ambayo inatembea kueneza mauti katikati ya wanadamu. Kwa hiyo kifo cha shetani kiroho na kutupwa duniani kimebeba mauti. Kifo cha Ibilisi kimebeba mauti, lakini kifo cha Yesu Kristo kimebeba uhai, kimebeba uhai ambao unatuletea sisi kuishi hapa duniani na hata kule mbinguni, tuishi katika nguvu na tuishi katika uwezo na kuzishinda nguvu za mauti. Vifo viwili hapo, kifo cha Yesu msalabani na ufufuko wake ni nguvu ya uhai ya kutupa kuishi na kuendelea, lakini kifo cha Ibilisi cha kiroho cha kupigwa mbinguni na kutupwa, na Biblia inasema amewekwa katika shimo, amewekwa kuzimu, amewekwa mahali ambapo kama amezikwa, japo anazunguka kuna huko, maana yake amefunikwa, hana tena uwezo katika ufalme wa Mungu, hana tena kitu mbele za Bwana. Na kifo chake au hali hiyo ndio imebeba mauti ambayo inatembea tembea kuwatesa watu, kuwatesa watu kwenye ndoa, kuwatesa watu kwenye siasa, kuwatesa watu kanisani, kuwatesa watu kwenye familia. Tunaona vifo vingi vinaendelea kwa namna ya ajabu ambayo unaweza ukasema hapa huu ni unyama na wala si ubinadamu kabisa. Hakuna ubinadamu, ni unyama tena uliopitiliza, ni unyama uliopitiliza. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa hiyo nguvu ya mauti inayozunguka zunguka kila mahali, ikitafuta watoto wetu, ikitafuta vijana, ikitafuta wazee, ikitafuta damu za watu. Kwa hiyo ushindi wetu dhidi ya mauti unapatikana kwa mauti ya Yesu iliyofanyika msalabani, alipomwaga damu yake, akaingia kaburini na siku ya tatu akatoka. Ushindi wetu dhidi ya mauti unapatikana kwa njia ya mauti ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema alichukua mwili ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Mstari wa 14, narudia tena. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti Amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Mwenye nguvu za mauti ni Shetani na Ibilisi. Yeye ndiye mwenye nguvu za mauti, yeye ndiye mwenye nguvu za mauti, na mwenye uharibifu juu ya mwanadamu ni Shetani. Na basi Yesu alipoona akaja katika mwili, Mungu akaja katika mwili, na kwa sababu hiyo ametupatia uwezo juu ya kuishinda mauti, nguvu za mauti zishindwe. Mstari ule wa 15 asema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hata wakati unapohubiri kuna watu wana hofu kubwa juu ya mauti, wana hofu ya kufa, wana hofu ya kufa kwa sababu ya mambo yanayoendelea katika mahali pengi, hasa kwa Tanzania na nasema mahali pengi katika maisha ya wanadamu kuna mauti, kuna namna ambavyo watu wanaendelea kufa na watoto wanakufa, vijana wanakufa. Sasa wakati huu kuna watu wanatembea na hofu ya mauti. Unaona, Biblia inaongea na mazingira yetu wakati wote. Kwa hiyo inawezekana kabisa sasa hivi kuna watu wengi ambao wana hofu ya mauti, wana hofu ya kufa kwa sababu ya mambo yanayoendelea, kwa sababu ya hali vile ilivyo, wana hofu ya mauti. Ukiangalia taarifa za habari, ukisikiliza huku na kule, unapata taarifa ambazo ni za kusikitisha, zinatia huzuni, zinatoa machozi sana. Na anasema basi tunayo damu ya Yesu inayoweza kutusaidia Tanzania, inayoweza kutusaidia katika familia, inayoweza kukusaidia wewe mmoja ambaye una hofu ya kufa, una hofu ya kuvamiwa, una hofu ya chochote kile. Damu ya Yesu ina nguvu ya kukuondolea hiyo mauti ambayo imetengenezwa. Usalama wetu ni katika damu ya Yesu. Usalama wetu ni katika damu ya Yesu. Hatuna usalama tunaweza kutegemea vya kutosha na kumalizia akili zetu hapo. Yesu peke yake ndiye mtetezi. Yesu peke yake ndiye mtetezi. Tetezi wako wewe, tetezi wa familia yako, tetezi wa Tanzania, tetezi pekee ni Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu twaweza kuishinda nguvu ya mauti inayozunguka zunguka ikitafuta watoto, ikitafuta kumeza watu katika dhambi, katika vifo, katika chuki, katika uhasama na migogoro mbalimbali ambayo inaendelea. Tunayo damu pekee ya Yesu inayoweza kutuondoa katika hali hiyo. Anasema ili awaokoe, awaweke huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Walikuwa katika hali ya utumwa. Hofu inaleta utumwa. Hofu inasababisha utumwa, na mauti inaruhusu kuja hofu. Nguvu ya mauti inaleta kwanza hofu, shaleta hofu na ndipo pia inaua. Kuna kufa kiroho, kuna kufa kimwili, kote kote mauti inapiga kiroho na kimwili. Naona watu wengi wakifa, maanake iko mauti inatembea Tanzania, iko mauti inawafuata watoto mpaka shuleni, barabarani, kila mahali inawafuatilia. Iko mauti inafuatilia, lakini ushindi wetu ni huu, ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu na lisifiwe sana. Anasema kwa nguvu ya damu ya Yesu, Yesu ameachilia kifo ili kiwe sehemu ya ushindi wetu dhidi ya huyo mauti yaitwaye Ibilisi, au kifo ambacho shetani ameshakiandaa. Shetani ameshakusudia maisha yako yafe, ufe kiroho, lakini hata kufa kimwili. Lakini damu ya Yesu inatuwekea ukuta, inatuwekea ulinzi, tena ulinzi wa kutosha, tena ulinzi wa kutosha. Mstari wa 18 anasema, na kwa kuwa yeye mwenyewe aliteswa, yaani aliteswa Yesu msalabani, akawekwa msalabani, alipojaribiwa, anasema aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Yesu Kristo anaweza kuwasaidia na kutusaidia na kutuokoa. Na hata tunapoingia katika majaribu, yeye ana nguvu ya kututoa katika majaribu. Damu ya Yesu inanena mema.
Tunahitaji damu ya Yesu ikanene mema. Tunaiomba hiyo damu ya Yesu iendelee kunena mema kwa taifa la Tanzania, kwa watoto wetu, kwa familia zetu, kwa maisha ya mtu mmoja mmoja. Wewe ambaye unaogopa, na mauti ina kazi ya kutia hofu ili watu waache kusema ukweli, ili watu waache kukemea dhambi. Kwa hiyo mauti inaleta hofu, kama anavyosema hapa, inaleta hofu. Unaweza ukaona sasa kuna watu ambao ni wajasiri kukemea uovu unaoendelea, mauaji yanayoendelea, lakini unaweza ukaona vile ambavyo vitisho vingine vinatoka na vinaleta vitisho ili kwamba watu wanyamaze. Huwezi ukanyamaza wakati unaona uovu unatendeka. Watu walio na ujasiri, watu walio na haki ya Mungu hawawezi kunyamaza watakapoona au wanapoona mambo yasiyofaa yanaendelea. Na ndipo sasa nasema mauti ina kazi ya kutanguliza hofu ili watu wawe na hofu, wanyamaze kimya. Kwa hiyo mauaji yaendelee, alafu watu wanyamaze, au uharibifu uendelee, watu wanyamaze. Wewe uliyepewa kusema, sema. Bora ufe, lakini ufe kwenye kweli, ufe ukiwa umesimamia kweli ya Mungu na unaukemea uovu. Uwe mtumishi wa Mungu, uwe mwanasiasa, uwe kiongozi yeyote katika nchi, simama kwenye kweli ya Mungu, ogope Mungu na fanya kama Mungu anavyosema ufanye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 13:17. Ezekiel sura ya 13 na mstari ule wa 17, tusome neno la Mungu. Ezekiel sura ile ya 13 na mstari ule wa 17, nitasoma mpaka ule wa 22. Anasema hivi, Ezekiel 13:17. Sikiliza vizuri, nianzie mstari wa 17 ili tupate kitu kizuri hapo cha kuelewa. Anasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Mstari wa 18, useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viuno vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu wangu, ili wawinde roho za watu wangu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Ni swali unabii, Mungu anauliza. Haya, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, ili kuziua roho za watu ambao hawapaswi kufa. Hawapasi kufa, haiwapasi kufa. Hapa anasema na kuzihifadhi roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, haikuwapasa kuwa hai. Hapa anasema kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 22. Kwa kuwa ninyi mmemuhuzunisha moyo mwenye haki, mmemuhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumuhuzunisha, ambaye mimi sikumuhuzunisha.
Bwana Yesu na asifiwe na atukuzwe Mungu wetu ambaye anasema ameona. Haleluya. Mungu anasema ameona. Sikiliza, anatoa ole na anasema wako watu ambao wanatumia irizi, wanatumia uchawi, wanatumia ushirikina ili kuua. Wako watu ambao wanafanya mawindo, wanawinda wenzao kama ndege vile wanavyoweza kuwindwa. Wamefanya mitego kama watu wanavyowekea wanyama mitego ili kuwakamata wale nyama. Umeweka mitego kuwakamata watoto, umeweka mitego au ameweka mitego ili kuharibu maisha ya watu. Na Mungu ameona, na Mungu ameona, na anasema ya kwamba ataziokoa roho za watu ambao wametakiwa kufa na ambao hawakutakiwa kufa. Kama umeona vizuri hapo, angalia tu mstari wa 19, naurudia tena. Nani mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haikuwapasa kufa, watu ambao haikuwapasa kufa. Mungu akiangalia anaona kuna watu kabisa ambao hawakutakiwa kufa, lakini watu wao wanauawa. Kuna watoto hawakutakiwa kufa na wanauawa. Kuna vijana wanakufa na hawakutakiwa kufa. Mungu alitaka waendelee kuishi, Mungu alitaka waendelee kuwepo, lakini wako watu wenye jeuri, wako watu wenye mamlaka, wako watu ambao wanatafuta utajiri, wako watu ambao wanatafuta fedha, wako watu wanatafuta vyeo. Inawezekana kwa sababu hiyo wanatafuta damu za watu kuwa kafara, kuwa kama sadaka, ili wapate utajiri, ili wapate cheo, ili wapate uongozi, ili wapate maisha. Sasa Mungu anasema kuna watu wangu ambao hawakutakiwa kufa lakini wameuawa, na anasema kuna watu ambao hawakutakiwa kuishi, kwa sababu kuna watu ambao kama kazi yao ni kutengeneza mauti, kama kazi yao ni kutengeneza vifo juu ya wengine, maana yake Mungu anasema watu hao hawakutakiwa kuishi. Kuna ambao hawakutakiwa kuishi, ila Mungu ameendelea tu kunyamaza, amewacha. Sasa wao wanaendelea kutafuta kuua wenzao, kwamba wenzao wasiishi. Wale ambao Mungu amewapenda nataka waendelee kuishi, wao wanawawinda kuwaua, wanawawinda kuwaondoa. Mungu anasema wameziwinda roho za watu wangu kama ndege, wameziwinda roho za watu wangu kama ndege. Kuna watoto sasa hivi wanawindwa kama tu mnyama, yaani maana yake watoto au binadamu hawaonekani tena kuwa na thamani, maana Mungu alimleta kwa thamani, na wanaonekana ni kama mnyama, ni kama ndege, wanawindwa. Mungu anaona, Mungu anaona, Mungu anaona. Wako watu sasa hivi wana huzuni kubwa, ndugu zao wamekufa. Wako watu wana machozi, ndugu zao wamepotea, watoto wao wamepotea, wengine wametekwa, hawaonekani. Tunayo damu ya Yesu pekee kwa Tanzania. Ulimwengu, damu ya Yesu pekee ndiyo ambayo itaweza kutuvusha, ndiyo itakayoweza kututetea. Na Mungu anasema ataziokoa roho hizo ambazo zimeandaliwa kuuawa au kufa, zimeandaliwa kuchinjiliwa mbali, watu walioandaliwa kuchinjwa, Mungu anasema atawaokoa. Wewe upazae sauti, endelea kupaza. Anasema wewe mwanadamu, paza sauti yako, hubiri kosa ambalo linaendelea, tamka wala usiogope, sema kweli, maana yake Mungu ni kweli, anataka kweli iseme. Ni wakati ambao ni mgumu, lakini tunahitaji damu ya Yesu pekee, na Mungu anasema ataokoa. Mungu anasema ataokoa. Usiogope, usiruhusu hofu tena ndani yako juu ya kufa au juu ya kuendelea kukemea dhambi, juu ya kusema kweli juu ya watu wengine katika kanisa, katika taifa, katika siasa. Sema popote ulipowekwa, ili kutetea, ili kusema, ili kuwa sehemu ya wengine kusaidiwa. Simama imara hapo, kaa hapo, na Mungu atakuokoa, hataacha. Mungu anasema tusiogope wanaoweza kuua mwili, ila hawawezi kuua roho. Ogopa ambaye anaweza kuua mwili na roho, ambaye ni Yesu peke yake, Yesu peke yake. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Anasema wako wawindaji, wako wawindaji wamevaa roho za kinyama, Wengine wanatumia uchawi, wanatumia mairisi, wanafanya uganga. Mungu ameona na anasema watu ambao hawakupaswa kufa wamekufa, wameuawa. Mungu ana ghadhabu na damu ya mtu huwa inalia, damu ya mtu ina madai, ina madai. Basi damu ya Yesu ikasimame, damu ya Yesu ikapigane juu ya Tanzania. Hiyo damu ya Yesu inaweza kutusaidia. Mauti inayotembea tembea mahali pengi, mijini mpaka vijijini, kwa taifa la Tanzania, au inayofuatilia maisha yako. Kuna mauti kwa namna mbalimbali, kuna mauti na kazi ya mauti niliwahi kusema tena, tukumbushane, ni kuua. Mauti inataka kuua hata biashara yako. Mauti inataka kuua hata mifugo yako. Mauti inataka kuua maisha yako, maisha yako usio na maisha hai ya kiroho, wala usio na maisha hai hata ya kimwili. Mauti ina kazi ya kumaliza maliza, ni chinja chinja, ambayo ni nguvu inayotoka kwa shetani. Basi tunaweza kushinda, tunaweza kufanikiwa, tunaweza kwenda mbele, tunaweza kusimama imara kwa njia ya damu ya Yesu. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu, lenye mamlaka, lenye uweza, ambalo litatusaidia, ambalo litatuokoa, ambalo litatuokoa. Nisome Isaya 25, Isaya sura ile ya 25, mstari ule wa 8 na wa 9. Isaya 25 mstari wa 8 na wa 9. Anasema hivi, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Ama anasema maana Bwana amenena hayo. Mstari wa 9, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana aliye tuliyemgoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake, na tufurahie na kuushangilia wokovu wa Bwana Mungu wetu. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zao. Wako watu wana machozi, wako watu wana machozi, wako watu wana huzuni. Mungu anasema atafuta hiyo huzuni, ataondoa hiyo huzuni, ataondoa machozi, na mauti haina uhalali na mamlaka, kwa sababu anasema imemezwa hata milele. Tunahitaji kumkumbusha kama alivyosema, tumkumbushe na kuiomba damu ya Yesu ije ihusike, ifanye vita na huyo mauti, na tumwambie amezwe. Kumezwa maana yake ni kufunikwa, ni kuzidiwa, ni kukandamizwa, ni kukandamizwa. Amewekwa kuzimu huyo mauti, asifurukute, asifanikiwe kufanya lolote. Kwa wanaomwamini Yesu Kristo, kwa wanaomwamini Yesu Kristo, mauti haina uwezo. Kufa kiroho hakutakuwepo kwa anayemwamini Yesu Kristo, anayeamini damu ya Yesu Kristo. Ndio sababu anasema ijapokuwa tutakufa, lakini bado tutakuwa hai. Ijapokuwa tutakufa, tutakuwa hai, kwa sababu Kristo yu hai ndani yetu. Na hiyo mauti iliyokusudiwa kiroho au kimwili, kwenye biashara, kwenye ndoa na kwenye taifa hili la Tanzania, tunayo damu ya Yesu Tanzania, ambayo tuiite wa Tanzania, tuiite hiyo damu ya Yesu ikaimeze mauti inayofuatilia watoto wetu, mauti inayofuatilia ndoa yako, mauti inayofuatilia fedha zako, uchumi wako, vipaji na vipawa ulivyopewa na Bwana vinafuatiliwa na huyu mauti, ili aviharibu, ili aviue, ili isionekane. Yesu Kristo, neno la Mungu wetu nasema amemeza mauti hata milele. Ukafutwe machozi, uliye na machozi, ambaye una huzuni, ambaye unateseka na unafikiria. Wengine hamuoni ndugu zenu walipo, walichukuliwa, hamjui wamepotezewa wapi, wengine wamekufa wazi wazi, wameuawa, lakini Mungu anajua na anasema atafuta machozi, alafu atarejeza furaha, atarejeza amani, yeye atalipa. Usilipe kisasi, acha Mungu aingilie. Damu ya Yesu italipa kisasi, na damu za watu zilizomwagika au zinazomwagika zenyewe zitalipa kisasi, zinalia, zinapaza sauti. Basi tuendelee kuiita damu ya Yesu, Ikapambane, ikafanye yenyewe, ikahusike. Amemeza mauti hata milele. Aibu itaondolewa katika nyuso, na machozi na huzuni na kila kilichofanyika kitaondolewa, na Bwana atasimama mwenyewe. Na ndipo anasema watu watasimama, watu wake, na kusema, tazama, huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Ngoje Bwana ahusike mwenyewe, ngoje Mungu ashughulike mwenyewe, apambane hiyo vita. Iache damu ya Yesu ingie kazini. Ngoje Bwana, ngoje Bwana, ngoje Bwana. Kwa damu ya Yesu tuna nguvu, tunashinda na zaidi ya kushinda. Hakuna uwezo wa adui utakaoweza kuishinda damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina mamlaka na nguvu, tunaishinda. Twende tuingie kwenye maombi wakati huu. Tunaitia damu ya Yesu kwa taifa la Tanzania, kwa kanisa la Tanzania, kwa Watanzania, kwa watoto, kwa vijana. Ita damu ya Yesu, omba damu ya Yesu ikawafunike, ikawakomboe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya wakati mzuri. Naomba sasa endelea kuiruhusu damu yako ifunike Tanzania, ifunike watoto wetu. Asante kwa wakati huu. Asante kwa wewe msikilizaji na mtazamaji ambaye pia Bwana, inawezekana na hofu ya mauti, hofu ya kufa, hofu ya kuharibikiwa, hofu ya kufeli katika maisha. Sasa nguvu ya kuuaua ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninapangua mipango yote ya mauti ambayo imeendelea kutengenezwa, wao waliobeba mauti, wao waliokuwa vibaraka wa shetani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mamlaka ninaipiga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiomba damu ya Yesu isambae kwa Tanzania katika kila eneo, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini mwa Tanzania. E Mungu Baba, twaiomba hiyo damu yako iendelee kututetea Tanzania, iwatetee watoto wa kiume na watoto wa kike, watoto wa Tanzania, watoto wa ndugu zetu, watoto wa rafiki zetu, watoto wa jamaa zetu, watoto wetu, e Bwana, kule shuleni walipo, nyumbani na kila mahali. Tunaomba e Mungu wa rehema utusaidie. Mauti inayotembea tembea, vifo vingi vinatokea, vifo vingi vimetokea, hofu na mashaka zimetawala. Yesu tusaidie wa Tanzania, Yesu tusaidie watoto wako, kaponye e Bwana, kaokoe e Bwana, kwa Roho Mtakatifu wako, katika hiyo damu ya Yesu ikaiponye Tanzania, kaponye kanisa lako, kaponye familia zetu, kaponye watoto wetu. Iruhusu hiyo damu yako tena, na iomba hiyo damu yako Yesu Kristo. Wewe ulichukua mwili kama tulivyo na mwili, ulikuja e Bwana ili umharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi na Shetani. Naomba saa hii Bwana ukaruhusu tena sasa ule uweza ule uleta umshambulie huyu mauti anayetembea tembea. Tunajua ni maajenti wa shetani, tunajua ni vibaraka wa shetani ambao wamepewa kuua watoto, wamepewa kuua watu, wamepewa kuua. Nguvu yako ikafanye, uweza wako ukapite, ukaiondoe ile mauti, kaondoe ile mamlaka ya mauti. Damu ya Yesu ikatuwekea ulinzi, damu ya Yesu ikatufanyie uzima. E Mungu turehemu, e Mungu tuponye, e Mungu tutakase, tuhurumie Tanzania, tuhurumie watumishi wako mahali tuliponyamaza, tulipoacha kukemea, tulipoacha kusema, tulipoacha kuomba, tulipozubaa, tusamehe watumishi wako ndani ya Tanzania, tusamehe watumishi wako ndani ya Tanzania. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, utusamehe Mungu wa neema, katika damu yako Yesu Kristo, utusaidie. Nguvu yako ikashambulie wale wanaoziwinda roho za watu wako kama vile ndege wanavyowindwa. Mungu, naomba nguvu yako ikapambana na hizo roho na hao wanaotumia uchawi na ilizi na uganga, hao ambao wanataka vitu vya mwilini na wanataka kujiwekea maisha safi na kutaka kutesa na kuua wenzao. Mungu wangu na Baba yangu, kwa jina la Yesu Kristo, naomba uweza wa damu ya Yesu utakaokabiliana na hilo roho la shetani ambalo limekamata watu, limejaza watu na wameona watu wenzao ni kama ndege au ni kama mnyama tu. E Mungu tuondolee, e Mungu tuokoe, maana wewe waweza kutuokoa katika majaribu, katika maangamizo. Bwana Yesu waweza, nami naomba uweza wako wa damu yako ukaingilie kati sasa, ukaingilie kati ya mfalme, ukaingilie kati ya Bwana, Ukaingilie kati ya Mungu wetu, katika jina la Yesu, ukaingilie kati mwenyewe, ukasimame mwenyewe, ukatuokoe, ukaturehemu. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, kwa watoto, kwa watoto ndani ya taifa la Tanzania, kwa watoto, damu yako Yesu, hata kwa Afrika, damu yako Yesu ikanene mema. Maangamizo mabaya ambayo yamekwisha andaliwa yasifanikiwe kwa jina la Yesu. Mitego ya kuua iliyoandaliwa popote sasa, mchana na usiku, na ipiga iyeyuke, ivunjike, ikatike. Weka yote hadharani, funua vyote e Bwana, ionekane wazi wazi kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yako iwaangaze wale waliopewa giza la mauti ili kuua wengine wasifanikiwe kwa jina la Yesu. Hilo giza la mauti walilopewa nalipiga kwa nuru ya Bwana na kwa damu ya Yesu, nalipiga hilo linalotembea nao, wanaotembea na hilo giza, wanaotembea na uvuli wa mauti ili kuua watu wengine, katika jina la Yesu Kristo naipiga hiyo nguvu kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya jina lako Yesu na kwa neno lako Bwana. Mungu wa huruma na rehema, tuangalie, tuokoe, tuvute kwako, tusaidie Bwana, tusiangamie, tusipotee, bali tukawe na uzima na neema yako. Hofu iondoke, rehema zako, amani yako, neema yako ikamiliki yote, ikatawale yote. Ni kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana wa utukufu na Mungu wa milele. Asante kwa kusikia, asante kwa kututazama kwa huruma na kwa rehema. Bwana, liangalie neno lako na kulitimiza. Umeimeza mauti hata milele. Naomba ukafute machozi, kaondolee huzuni na hasira na uchungu watu waliofiwa na ndugu zao, wazazi wao, watoto wao, kaka na dada zao, jamaa zao. E Bwana, na wengine kupotea. Naomba neema yako kwa taifa la Tanzania. E Mungu, lisiendelee kuwa taifa la damu, bali taifa la neema ya Mungu. Utuhurumie, utuponye, utusaidie, tutie nguvu, tufunulie, tuhurumie Bwana. Watumishi wote, watumishi wa Mungu wote, tuangalie kwa huruma na rehema, tusaidie, tujue jinsi ya kusimama na kufanya kazi yako katika jina la Yesu. Damu yako inene mema kwa msikilizaji na mtazamaji huyu, atiwe nguvu kwa Roho wako. Damu yako endelee kumsaidia kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu linalopita kila jina. Ninasema amina Baba, kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu. Mungu akubariki, Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali tena na nguvu tena. Endelea kuomba, endelea kuomba na kuitia damu ya Yesu inayoweza kunena mema na kufanya uzima na ushindi tele. Karibu tena na wakati mwingine. Karibu pia kwa ajili ya sadaka. Niombe kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu, bariki sadaka za watu wako wanazoziachilia. Bariki na kuongezea na kuwazidisha. Sadaka hiyo ikaambatane. Tunajua sadaka pekee ya milele ni damu yako ya msalabani. Basi sadaka zao ni alama na sehemu ndogo ya tendo la imani kushiriki. Naomba zipokee na achilia nguvu zako na baraka zako kupitia hiyo sadaka wanayotoa katika jina la Yesu Kristo, na kwa neema yako endelea kuwawezesha na kuwatia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Wabarikiwe na kuzidishwa kwa utukufu wako Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, amina. Nikupe namba ikiwa hujui namba ya kutumia katika kutuma sadaka. Namba ya kutumia katika kutuma sadaka yako, namba ni ya Airtel 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439 ni Vodacom. Neema ya Kristo na baraka zake ziwe pamoja nawe. Karibu tena wakati mwingine tutaendelea. Amen.